Unavyofahamu, kaunti za Nairobi, Kwale, Kilifi na Mombasa zimetajwa kuwa maeneo yaliyo kwenye hatari kubwa zaidi ya kuenea kwa virusi vya korona. Tayari serikali za kaunti ya Mombasa na Nairobi zinaendelea na zoezi la kunyunyiza baadhi ya maeneo katika mitaa na mijini, huku kaunti ya Kilifi ikitarajia kuanza zoezi hilo kesho usiku. Mwanahabari Ali Manzu ameandamana na mojawapo tu ya makundi ya maafisa wa kaunti ya Nairobi wanaoendelea kupuliza dawa baadhi ya mitaa na maeneo mjini Nairobi, na sasa yupo katika soko la Muthurwa. Vilevile nitaungana na mwanahabari mwenza Lofty Matambo ambaye yupo katika kaunti ya Kiambu. Nikianza nawe Ali Manzu, ulikuwa umetujuza hapo awali kuwa shughuli imeanza. Kazi kwako, tujuze mengi zaidi.
Naam, asante sana Frida kutoka studio. Ni kweli hii kazi imeanza hapa jijini Nairobi, ilianza jana. Ukikumbuka taarifa yetu mwendo wa mchana leo kwamba tuliangazia katika maeneo kama mitaa ya Buruburu kule ambapo ile shughuli ya kunyunyuziwa ama baadhi ya makazi iliendelea, hususan katika makazi ya bwana mmoja ambaye alishukiwa kuwa alikuwa na hivi virusi, lakini baadaye ikajulikana kwamba alienda akapata matibabu. Hata hivyo, leo ikiwa ni siku ya pili, kama unavyofahamu ni kwamba hii shughuli ilianza jana na leo wameingia katikati mwa jiji la Nairobi. Maafisa kutoka Wizara ya Afya na maafisa kutoka Wizara vile vile ya Afya katika kaunti ya Nairobi wanaendelea na shughuli hiyo. Leo wameingia katikati mwa jiji la Nairobi. Kama unafahamu, hapa ni katika eneo la Kencom ambako mara nyingi kunakuwa na shughuli nyingi, na kama unavyoona nyuma yangu hapo awali walikuwa wameanza upande wa nyuma, Muthurwa wametoka, lakini wamesema watarudi baadaye, wamekuja huku kuja kuanza shughuli yenyewe. Unavyoona nyuma yangu ni magari yale ambayo yanaendelea na shughuli hii mtazamaji, na ni shughuli ambayo inaongozwa na maafisa kutoka kaunti ya jiji la Nairobi. Hivi sasa ninaye mmoja wa afisa mkuu ambaye ndio kiongozi katika kaunti hiyo, si mwingine bali ni gavana wa kaunti ya Nairobi. Mheshimiwa gavana, habari ya leo?
Nzuri sana Ali.
Uko mzima? Naona umejihami, uko na mpaka sanitizer. Mimi niko sawa. Naona umevalia goggles hizi, ni za nini?
Hizi si Google, hizi ni kifaa cha kuangalia temperature ya
Aha.
dalili za corona ni kuwa temperature yako iko juu, so inatusaidia pia, inakinga maybe virusi za corona kuingia kwa macho, kwa mapua, na inakinga pia hii dawa tuna spray ni kemikali kuingia pia kwa macho, kwa sababu si kukuja hapa bila wanaita protective gear, lazima ukuwe nayo tukiendelea kufanya na kazi kama hii.
Ndio. Aha. Ndio. Mulianza shughuli hii jana, hasa baada ya wizara kuitaja Nairobi mojawapo maeneo ambayo yako kwenye hatari zaidi. Labda jana hali ilikuwa vipi katika maeneo mitaa kama vile ya Buruburu pale?
Kwa kweli hii si ati janga ambalo linashughulikiwa na Wizara ya Afya peke yake. Tunasema Nairobi tuko na kitengo fulani kinaitwa disaster management ambacho haiko kwa zile transfer of function zetu. Na kwa janga kama hili linapotarajiwa, tunaweka tofauti zetu za kisiasa kwanza kando. Hakuna siasa ya BBI, hakuna siasa ya tangatanga. Kwanza ni kuweka maslahi ya Wakenya kwanza mbele. Tulianza pale Buruburu jana kwa ile kesi moja ambapo Wizara ya Afya ilitaja kile kifo cha kwanza cha corona, hiyo estate tulienda hapo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Watu wa national government pia walikuwa pale na sisi pia tukakuwa pale jioni, tuka spray, tukafumigate hiyo area kwa sababu hatuwezi jua virusi zili spread kwa njia gani. Kuna estate mingi pale, kuna playground za watoto, kuna wazazi. Kwa hivyo lazima sisi kama serikali, kama viongozi, kwa wakati kama huu tuhakikishe kuwa wananchi wa Nairobi na Kenya mzima kwa jumla wanapata attention kutoka kwa serikali kuhakikisha tunaonesha contribution yetu kwa kupigana na hivi virusi vya corona, tunafanya nini.
Kwa upande mwingine, Mheshimiwa Gavana, leo kwenye hotuba yake Waziri wa Afya Mutahi Kagwe alitaja jiji la Nairobi likiwa ndio linaongoza kwa visa ambavyo vimeweza kunakiliwa.
Ndio
Hili mnalichukulia kwa uzito gani kama msimamizi wa kaunti?
tunachukulia kwa uzito kwa sababu kwanza Nairobi ni mji mkuu wa Kenya, ni mji wa kimataifa. Ndege zote zile ambazo kwa zinashoka kwa nchi zote zile ambazo ziko na hizo virusi, Marekani, China, Italy, kabla zisimamishwe zilikuwa zinalanda hapa Nairobi. Na hii ni cosmopolitan county, ni nyumbani kwa kila mtu kama Nairobi City County. Kwa hivyo kwa sasa yale yametokea yametokea, janga limeshafika, hatuwezi kucheza siasa, hatuwezi kufanya siasa kulaumiana. Sisi kama viongozi wa county, national government tunashirikiana pamoja kuhakikisha tunafuata zile kanuni zimewekwa na WHO, World Health Organization, kanuni zile zimewekwa na Wizara ya Afya, Waziri Mutahi Kagwe, kanuni zile zimewekwa na Rais mpendwa wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Muigai Kenyatta. Mambo ya curfew lazima ikue tunahakikisha inafuatiliwa, na pia wananchi tunawaambia wawe Wanafuata usafi, kuosha mikono, kusanitize, mambo kama hayo.
Tunaona sasa, swali langu la mwisho, zinaendelea hizi shughuli za hapa. Je, zitafika katika mitaa yote hapa jijini Nairobi?
Sisi Nairobi tuko determined na tutahakikisha, kwa sababu kama tulikuwa jana na trucks 22, leo tumeongeza zingine 10, tuko na sasa trucks 32 na tunaenda Nairobi yote. Tulikuwa Buruburu jana, kesho tutakuwa Dagoretti, tutakuwa kule vitongoji duni Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Reuben, Mukuru Kayaba, tutakuwa pia kule Kawangware, Korogocho, Dandora. Tutafika Nairobi yote kwa sababu tuhakikishe watu wetu wako sawa, na si ati tuna fumigate mara moja. Kama hapa Kencom mchana kuna population kubwa ya Wakenya wakienda mahali mbalimbali, baada ya siku mbili tatu tutarudi tena hapa. Kwa hivyo sisi hatulali, rotational tutafanya hii kazi, na usiku ni mzuri sana kwa sababu kemikali hakuna watu haziwezi wafikia. Kwa hivyo sisi tutajitolea tuhakikishe Nairobi kuwa watu wako sawa.
Asante sana Mheshimiwa Gavana Sonko ambaye ni gavana wa kaunti ya Nairobi. Mtazamaji, kama unavyoona nyuma yetu shughuli yenyewe inaendelea, na amesema kwamba watakuwa wanaendelea katika baadhi ya mitaa ambayo ametuelezea baada ya kuanza hapo jana. Kumbuka hii shughuli katika kaunti ya Kilifi leo niliweza kuzungumza na msimamizi wa masuala ya mawasiliano, pia akatuambia kwamba wataanza yao kesho. Mombasa walianza jana vile vile, na pia tunasubiri kusikia kutoka katika kaunti ya Kwale, mojawapo ya kaunti nne ambazo zilitajwa kuwa hatari zaidi. Namrushia mwenzangu ambaye yuko katika kaunti ya Kiambu atuelezee hali inaendeleaje ya kafiu katika maeneo hayo hususan wakati kama huu.
Naam, basi mpenzi mtazamaji, mwanahabari wetu Ali Manzu huyo amekita kambi hapa jijini Nairobi, na kama ulivyosikia kutoka kwa gavana wa kaunti hii ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko, amesema kuwa